Master wa kufanya slide tackles, yani kuburuzika na kuingia uvunguni kwa mshambuliaji na kuchukua mpira. Ni master pia wa kucheza aerial balls, kuokoa hatari zote za mipira ya juu zinazokuja katika lango lake. Ni master wa kucheza namba nyingi uwanjani. Mpe nambari 5 kitasa atacheza, akabe namba 4 atakaba, lakini namba 6 kuhold ama kudefend atafanya hivyo. Yes, mpe ubavu wa kulia atacheza, ubavu wa kushoto kwa maana beki pia atacheza. Anaitwa Henock Inonga Baka. Wazungu na wataalamu na wachambuzi wa Kiingereza, aina ya mchezaji huyu huita ama humuita multitask player, yani mchezaji mwenye kufanya mambo mengi akiwa uwanjani. Yes, kupitia jarida la The Awaken Greatness Within mwaka 2012, yupo mtayarishaji mmoja wa filamu aitwaye Joss Whedon kutoka New York, Marekani. Aliwahi kuzungumzia watu ambao hufanya kazi zaidi ya moja, yani multitask people. Aliwahi kuzungumza kuwa the secret of multitasking is not actually multitasking, it is an extreme focus and well organization. Alizungumza kuhusu siri ya watu hawa, yani akiwemo Henock Inonga Baka. Miongoni mwa siri za Henock Inonga Baka kufanya mambo mengi si kufanya mambo mengi pekee, bali ni kuzingatia lengo na kuorganize, yani kuandaa vizuri kwenye kile ambacho yeye hukiandaa. Ijumaa tulivu sana ya mwaka 1994 kule Kinshasa, Kongo, tarehe 24 ya mwezi Novemba ndio alizaliwa Henock Inonga Baka. Kitasa kweli kweli. Karibu, mimi naitwa Watan Abdulaziz Kipanduka. Leo nataka tumzungumzie Henock Inonga Baka, nikiwahusisha wachezaji wakubwa kabisa wa mpira waliowahi kucheza Simba pamoja na Yanga, lakini hata walimu wanamzungumziaje Henock Inonga Baka? Ni mchezaji wa aina gani? Ni beki wa aina gani? Na zipi sifa za beki Inonga Baka? Wanamshauri nini wao? Yes, karibu. Hii ni makala maalum, mwenzangu ni Albert Mringo. Francis Baraza aliyewahi kuwa mwalimu wa Biashara United na sasa Kagera Sugar, wanasupa Nkurukumbi kutoka Kaitaba mkoani Kagera, wilaya ya Bukoba mjini. Francis Baraza aliwahi kuwa beki bora kabisa nchini Kenya, amecheza kwa mafanikio. Atueleze basi Henock Inonga Baka ni beki wa aina gani, anamshauri nini Inonga?
Wala Henock Inonga ni beki mzuri. Nime first match yangu nafikiri tukicheza Kaitaba. Nilimsoma ni beki wa aina gani. But naona combination yao ile sofa, umweke Inonga umweke na Wawa wako sawa, umweke Inonga na Onyango wako sawa. So it's supposed to build mwanzo, maanake kitu namuona yuko light sana, maanake as a defender center back, always unakwenda mechi za kimataifa hizi unakutana na watu wameshiba, so he has also to build mass, lazima ongeze mass.
Huu ni ushauri wako kwa Inonga, aongeze mwili, aongeze nyama.
Wangu kama beki ya ongeze nyama, very light. Ukiangalia the like of wakina yule mu Cote d'Ivoire yule Koulibaly, angalia watu mass, unaona pace, najua sina problem na nimemwangalia as a good defender Inonga, but kwangu ushauri wangu ni ile excite alafu kuva over confidence. Maanake mechi mingi imekuja kumuona ni ile anafanya mistake ambapo ni primary mistake. Unaona, as a defender utakana ufanye mistake kama zile. Kwangu ile ushauri wangu ni Inonga takana kwangu mimi vile naona mimi as Baraza, maana hiyo ndio sehemu nimecheza pale nikaretire. Inonga takana aongeze mass, asiogope gym, kwenda gym ku build mass. Mkono ukishika mkono wakubali. Alafu pace awe na speed, alafu ile overconfidence pia kidogo aijaribu kuipunguza, maanake error mingi anafanya ambapo zinaweza kuwa zitaadibu timu. Maanake nakumbuka when we play them in Kagera, kuna Materema ball moja alikuwa ashamwai, naona akatafuta ni ile Simba ni big name Simba, referee pia nafikiri alikuwa, lakini sometimes ile si mistake ile ambapo mtu kama Inonga atakana afanye ile, referee alimpa tu. Oh, unaona, usicheze kama striker, usicheze kama midfielder, cheza kama beki defender. Yeah, ukiwa kama vile nafikiria Simba wamepata one of the best defender.
Niambie vipi kwenye masuala ya kuzuia aerial balls kwa Henock Inonga? Lilikuwa tatizo katika klabu ya Simba, walifungwa magoli mengi katika michezo ya kimataifa aerial balls, mipira ya juu. Sasa hivi amekuwepo Inonga, ni kama imepungua. Tayari Inonga ametibu hili tatizo.
No, kwa upande wa aerial, what I believe, na watu pale najua ni kwa Simba aerial ball zote ni Onyango.
Manake one of the strongest, yani nasema yuko very strong on the air. Onyango huwezi compare nao other defender pale kwa aerial ball. Onyango very tough. Akiingia kwako unajua kuna mtu ameingia. But Inonga sijamfuatilia sana, yeye yuko kwa ground, yuko vizuri. Manake any move anataka kuanzisha, unaona anataka kuanza mpira, alafu ana ile kitu ananifurahisha, akishika mpira anaingia ndani. Naona as a defender atakana move yote, wewe ukishika mpira ukiingia ndani nao unababaisha wale mamidfielder opponent. Mmoja akija tunaweza toka. So kwa hiyo nakifanya vizuri, lakini aerial balls bado he should do a lot kwa hizo aerial ball, awe tough. Na huwezi kuwa tough kama mwili wenyewe umeshrink. You need to be tough. Ukisikia tough ni tough. Wewe mwenyewe ukiniangalia unaona nilikuwa beki, nilikuwa tough kweli.
Kitasa.
Ehe. Sasa atakaa naongeze ile mass, aongeze mass, mtu akija kwake anajua kweli kuna mtu amekuwa hapa.
Mwalimu, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Ushauri huo kutoka kwa Francis Baraza, super coach. Wewe unamshauri nini Inonga? Basi tumsikilize pia aliyekuwa beki wa zamani wa Simba Sports Club, kitasa kweli kweli, Boniface Pawasa anamwambiaje Henock Inonga Baka?
Enoch is the best player. Ni mchezaji mzuri ukimwangalia kwenye ufanisi wake wa kazi, lakini nitakwambia kitu. Mimi niseme ni mgeni kwangu, nimewahi kumuona akicheza Kongo, lakini hapa kwenye ligi ya Bongo ni mgeni, alihitaji kujua mazingira vizuri. Sasa naanza kumuona anakomaa, naona utendaji wake, ni mmoja kati ya mabeki wazuri, lakini bado siwezi kusema he the best, more than the best. No, he's the best, he's a good player, as a good player, lakini bado naona sasa ndo anakuja kuanza kuonyesha makucha yake. Kwa hiyo mimi nafikiri tuendelee kumpa muda, lakini ni moja kati ya mabeki bora zaidi kwenye ligi yetu ya sasa hivi. Napenda kumwangalia Enoch kwenye vitu vitatu. Napenda kumwangalia kwenye heading. A central defender faida ya kwanza central defender, ubora wa kwanza ni head up. Naenda kumwangalia kwenye heading, anafanya vizuri header, yuko vizuri kwenye header, anafanya vizuri tackling, yuko vizuri kwenye sliding tackling, lakini very very dangerous. Ukikutana na mtu mwenye akili kama unakutana na kakaangu Edi Bilu Nyamila, ukiwa ni mtu wa kwenda kucheza tackle, kutegemea tackling sana, it's very dangerous kwa sababu mtu akisha mpira, ukishakosa mpira is almost total dead. Wewe tayari umeshapoteza, umepungua team number. Kwa hiyo very good on this hiyo issue namuona kwenye kuanzisha bado kidogo anahitaji kwenye kuanzisha mashambulizi. Unaweza kumwangalia Wawa, unamwangalia Wawa kidogo anaweza kuanzisha mashambulizi zaidi, labda anakosa heading nzuri, lakini anaanzisha mashambulizi vizuri. Kwa hiyo kwenye kuanzisha mashambulizi, lakini ndio maana nakwambia kwenye mechi hizi mbili toka mechi tatu, nimeangalia mechi ya Orlando Pirates, nimekuja kumwangalia mechi ya Yanga, nimeangalia mechi ya jana, namuona anaanza kuja, confidence imeanza kuingia. Kwa hiyo kikubwa kwanza kwenye central defender it's all about confidence, kwamba ukiwa na confidence ya kutosha, hii inakupa wewe uwezo wa kuweza kufanya kile unachokitaka ndani ya uwanja. Central defender anapaswa kuwa, central defender is commander in chief. Usipokuwa mwongeaji, which means huna communication, which means kwamba always utabaki kuwa mtu ambaye unateseka tu, unafanya kazi ya timu nzima. So ni lazima uwe mwongeaji ili kuweza kupanga timu, especially watu wako wa mbele yako unaowaona, na kuwakumbusha majukumu mabeki wenzio ili kazi, utendaji wako wa kazi uwe rahisi. Kwa hiyo kuongea kwake ni mtu ambaye anajaribu kuongea, kuwa motivate na kuwaamsha wenzio, kuwakumbusha majukumu. Kwa hiyo ni lazima mtu uwe kariba hiyo. Sababu ndio maana, kwa sababu wewe uko katikati ya uwanja na unaiona timu yote juu. Kwa hiyo unajua nani hayupo kwenye position yake, nani anatakiwa arudi kwenye position gani, nani arudi wapi aje afanye coverage. So mi kwangu niseme hiyo communication ni moja kati ya key moment au vitu muhimu zaidi katika kwa mchezaji.
Well, ukuta wa chuma uliwahi kuupiga mwingi sana akiwa na Dar es Salaam Young Africans Sports Club, Yanga, timu ya wananchi hivi sasa. Bakari Malima, beki bora kwelikweli, beki wa kihistoria aliyewahi kucheza kwenye timu ya kihistoria. Yeye anamzungumziaje Henock Inonga Baka? Ni beki wa aina gani? Tumsikilize kwenye makala hii maalum.
Inonga naweza nikasema mimi ni beki mmoja mzuri sana. Yaani ujue katika mabeki maprofessional ambao nimewaona wamekuja hapa Tanzania, Inonga naweza nikasema ni beki ambaye ananivutia kama walivyokuwa wakina Wawa. Ila sasa Inonga naweza nikasema kuna kitu inatakiwa kwanza azidishe fiziki. Alafu inatakiwa ajaribu kuachana na kucheza na majukwaa. Maana ujue kuna muda anapocheza sijui mzuka unapanda, anaanza kucheza na majukwaa. Sasa ni kitu ambacho naweza nikasema ujue katika mpira Uwezi ukacheza siku zote vizuri. Kuna siku unaweza ukakosea, na kwa kuwa ulikuwa umeshazoea kucheza na majukwaa, watu sasa wanaangalia action yako, alafu baadaye wanaanza kukuporomoshea matusi, ile inaweza ikakuondoa kabisa mchezoni. Ujue Inonga naweza nikafananisha, kuna mchezaji mmoja miaka ya nyuma sisi tunacheza, alikuja hapa anaitwa Constantine Kimanda.
Constantine Kimanda. Magazeti yalimwandika sana.
Alikuwa ni bonge la center back yule, lakini alikuwa yani ana mbwembwe sana yani. Ni mtu ambaye alikuwa unajua, yani unaona kabisa huyu kweli professional player. Sasa na uhakika kama hata Inonga kama akiachana na mbwembwe ambazo anazifanya,
Kwani Bakari Malima mbwembwe zina shida gani? Au ndo ile beki asifiwi?
ujue haiwezekani labda ucheze vizuri kipindi hiki alafu uangalie jukwani
Kunyosha mkono tena.
uanze kunyoosha mkono, ujue mwisho wa siku hata wale mastreka au timu pinzani, ujue kuna kitu fulani unawaongezea, ni kwamba huyu mbona anakuwa hivi sasa.
Mbona amekuwa hivi?
Wanaweza ujue kwa mpira watu wanaweza wakasema sasa mipira yote tunatakiwa tuipitishe pale pale yani, alafu tuone kama atacheza na jukwaa yani.
Ndio.
Sasa ile ujue watu wakishakupita mara ya kwanza ya pili, na bahati mbaya ikitokea wamefunga goli limetokea kwako, inakutoa mchezoni yani. Maanake ulishazoea kucheza na jukwaa, sasa watu wote wanakuangalia wewe, alafu kelele zinarudi tena kwako yani.
Nikushukuru sana. Ukikutana na Henock Inonga kwa mfano, umekutana naye sasa kama kijana wako ambaye anacheza mpira, ukiachana kumwambia aongeze mwili, aache kucheza na jukwaa, utamshauri kitu gani?
Mimi naweza nikasema kama akiachana na hayo mambo, ana uwezo yani wa kucheza nje ya hapa Tanzania yani, akapata nafasi zaidi ya kucheza kwenye nchi ambazo nyingine zaidi zilizoendelea, lakini akiachana na hizo mbwembwe zake, alafu akiongeza kidogo fiziki, maanake ujue center back inatakiwa uwe fiziki, uwe mgumu kweli kweli yani, maanake ujue kuna muda unaenda kupambana na mastreka ambao unakutana nao wana kila kitu, wako physical fit yani.
Uwe mgumu kweli kweli.
Sasa na maana bahati nzuri ujue Inonga ana uwezo wa kucheza tackling vizuri sana.
Mipira ya chini kuslide kwenda kuchukua mali.
Ana uwezo wa kucheza mipira ya juu. Sasa inachotakiwa aongeze fiziki tu, alafu aachane na zile mbwembwe mbwembwe za kucheza na majukwaa yani, afanye kazi yake, alafu wapenzi wao ndio wataamua yani.
Mimi nikushukuru sana.
Kazi njema, nashukuru.
Labda kitu kingine cha mwisho cha kuwashauri vijana sasa hivi ambao wanachipukia?
Kitu ujue kikubwa kwanza, mimi naweza nikasema ujue mpira kama nilivyosema, kazi ya mpira ujue ni kazi ya muda mfupi sana. Ukishafikisha miaka kuanzia 32, 33, 34, kwenye mpira wanakuita mzee, lakini huku maofisini bado wewe ndio kijana zaidi yani. Sasa inatakiwa katika hii age angalau unapoanza kucheza mpira, na sisi ujue bahati nzuri wachezaji mpira ujue tunajulikana.
Ndio.
Kuna miaka ya pasipoti, kuna miaka yetu halisi.
Ndio.
Sasa inatakiwa wewe mwenyewe ujijaji yani. Je, hii miaka yangu mimi 27, 28 ya kwenye pasipoti, bado inatakiwa niendelee kweli kucheza hapa Tanzania kama niko kwenye kiwango bora? Au kama vipi? Ukishaona miaka inazidi kwenda na uko katika kiwango bora, tafuta malisho nje ya nchi ili hata kule utakapoenda umefikisha zako miaka 35 halisia, lakini ya kwenye pasipoti iko 25, ujue ndio unakwenda mwishoni yani.
Unakwenda mwishoni.
Ujue kabisa sasa nikishafikisha 37, 38, basi tena pale nguvu zinakuisha, inabidi tena urudi nyumbani huku ufanye mambo yako mengine yani. Maanake ujue kuna muda akili inakuwa inataka, mwili hautaki.
Mwili hautaki. Mimi nikushukuru sana.
Kazi njema.
Yes, lakini pia tunaye Allymayay, yeye ni mchambuzi wa soka na ana hivi vya kuzungumza kuhusiana na Henock Inonga Baka.
Henock Inonga katika mechi hata za kimataifa yeye ndo alikuwa anaonekana mchezaji bora, kwa sababu kwanza karibuni interception zote ambazo yeye alikuwa anazifanya ndio zilikuwa hatari. Yani bila yeye kutokufanya interception pengine madhara yalikuwa yanatokea kwenye lango la ulinzi. Kwa hiyo ni miongoni mwa walinzi ambao wanajua sana timing, kwa maana ya mtu wa mwisho, kwa maana ya yeye anapokuwa anacheza labda 4 na 5 au anacheza na yeyote yule, yeye anakuwa na jukumu la kujitoa kurudi nyuma kwa ajili ya kwenda kuzuia. Hata mipira anajua kuanticipate, anajua mipira mirefu ikipigwa kama beki anaruka labda wawa anaruka, Anajua kabisa kwamba kama ataukosa basi mimi ni sehemu fulani kwa ajili ya kuweza kuintercept. Kwa hiyo mara nyingi mipira ambayo amekuwa akianticipate na kweli amekuwa na hata ukiangalia sliding tackling zote ambazo amekuwa akislide zote amekuwa akifanikiwa kucheza mpira. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinampa utofauti na walinzi wengine na kuonekana kuwa na mchango mkubwa kwenye safu ya ulinzi kwa maana ya timing zake, lakini pia hata na decision ambazo amekuwa akifanya, mchango wake. Kuna wakati mwingine amekuwa anasogea hadi katikati kwa ajili ya kwenda kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vinasaidia sana kwenye eneo la umiliki wa mpira na kutoa mpira sehemu salama, kuupeleka mpira, kutoa mpira sehemu ambayo kuna congestion, kupeleka mpira sehemu salama na kuweza kufanikisha kuufikisha mbele.
Na unadhani eneo gani ambayo ana udhaifu? Maanake watu wanasema kama vile haiba yake, kama anapenda sifa, kucheza na jukwaa sana na
Ndio, miongoni mwa mapungufu ni hayo kwamba kuna vitu vingine ambavyo wanafanya tena kwenye safu ya ulinzi tunaita kuna wakati anakosa ile defensive discipline. Tunapozungumzia nidhamu ya ulinzi sio kumwamkia mtu shikamoo. No, nidhamu ya ulinzi ni kutokufanya maamuzi ambayo hayatakiwi kufanyika katika eneo la ulinzi. Risk taking. Kwa mfano kwenye safu ya ulinzi ndani ya 18 yard ni zero tolerance, yani hairuhusiwi kurisk kwa namna yoyote. Sio mara moja, sio mara mbili, one against one ameshawahi tena sio wanaita kukamulia uwani. Amewahi kukamua sio mara moja, sio mara mbili, kupiga chenga kwa kuzungusha mpira kwa nyuma, kitu ambacho yani ni riski, au kumpiga chenga wewe uko pembeni, goli liko upande wa kushoto, wewe upo upande wa kulia, alafu unapiga chenga kuingia ndani. Maana yake ni kwamba huyu akiwa ana timing nzuri tayari umeshampa pasi, anaingia moja kwa moja. Wakati bora upige chenga labda kwenda pembeni ili akiupata mpira awe kaupatia pembeni. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa Henock ameonekana kuwa navyo kwenye defensive discipline, na kuna wakati mwingine anakuwa na overconfidence hasa pale timu inapokuwa imeshinda. Mara nyingi unamuona anafanya vitu ambavyo ndio ni entertainment, lakini haitakiwi kufanyika katika maeneo ya safu ya ulinzi. Hivyo mara nyingi vikifanyika katikati au vikifanyika mbele huwa kunakuwa hakuna shida, kwa sababu nafasi ya kulinda huwa bado ipo.
Kakipa Kankokolo, mwanaume mwema, Mwindo ya Ngolo, Henock Inonga Baka ni miongoni mwa wachezaji ambao kama hutofurahia kazi yake basi utafurahia kile ambacho anakuonyesha uwanjani. Ni master wa kucheza staili ya fimbo, staili miongoni mwa staili ambazo hupendwa sana na wachezaji wa Kikongo. Anakumbukwa pia Papi Kabamba Tshishimbi aliwahi kucheza staili hiyo ya fimbo akiwa kama anachapa, anachapa, anachapa tena. Huyu ni Master Henock Inonga Baka. Makala hii imeletwa kwenu nami Alwatan Abdulaziz Kipanduka, ikibidi ni Tekon Tower. Yes, sisi Mpenja TV tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa ulinzi Tanzania, pamoja na Mabembelo Cargo. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka hapa nyumbani Tanzania kwa bei rahisi kabisa na waaminifu kwelikweli. Kadhalika tunadhaminiwa na Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Pia tunadhaminiwa na Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji bora wa malori aina ya FAW na mitambo mepesi aina ya XMG. Kadhalika tunadhaminiwa na Robi Sportswear, wauzaji bora wa viatu vikali, wanapatikana Kariakoo, Big Bonsheli. Ahlan wa sahlan, mwenzangu ni Albert Mringo. Tulianza safari hii kutoka hapo awali mpaka hapa ninapotamatisha. La ziada sina, wakati mwingine Mpenja TV tunazungumza michezo.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.